Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji.
Ya Yesu ainanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu ainanena mema.
Inanena
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Mema.
Inanena mema.
Mema.
Inanena mema. Damu inanena mema.
Damu yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Pambana.
Yaweza pambana.
Pambana.
Yaweza pambana. Damu yaweza pambana.
Inanena mema.
Inanena mema.
Mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena.
Neno tunalosimama siku ya leo ni maombi ya kurejesha vyote vilivyoibiwa na adui. Urejesho wa vitu vyote vilivyoibiwa na adui. Awe ni mtoto ameibiwa, awe ni mume ameibiwa, iwe ni biashara yako, fedha yako imekamatwa na chuma lete. Lazima tuangalie hilo eneo, namna ambavyo Roho Mtakatifu anatuelekeza katika eneo hili. Ukisoma katika Isaya ile sura ya 42 na mstari wa 22, Isaya 42 na mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Tazama, watu hawa ni watu walioibiwa. Kumbe mtu anaweza akaibiwa, unamwona anatembea kaibiwa, anakula na wewe nyumbani kwako kaibiwa. Ninaposema kuibiwa kiroho, shetani akianza kumwiba mtu, tuanze neno la kuiba, anaingia kwenye nafsi ya mtu. Nafsi ni kama mkanda fulani unarekodi taarifa za mtu, au ina uwezo wa kuongozwa na shetani au kuongozwa na Yesu, kama mtu yuko upande wa Yesu. Kwa hiyo nafsi ya mtu huyu imeibiwa, na kama imeibiwa, anatumikishwa na ufalme wa giza, ataongozwa na rimoti ya kipepo ya shetani. Maana nafsi ikiambiwa nenda hivi naenda, ikiambiwa kaa upande huu inakaa, ikiambiwa kaibe anaiba, akiambiwa fanya hichi anafanya, maana nafsi yake imeibiwa. Hujawahi kuona uko na mtu lakini kumbe ni msukule?
Wamedevelop, wameendelea, wanakuiba uko ukiwa ndani ya nyumba yako, lakini unashangaa mambo yako yanabadilika, kichwa yako inahama. Wameibiwa, sio mpaka waue mtu wakate na ulimi. Wanatumikisha mtu huyu, wanamchukua usiku, kivuli kinatoka na yeye anatoka, anaanza kutumikishwa, nafsi yake inapelekwa kwenye mashamba, anarudishwa asubuhi, amechoka, maana ameibiwa. Ndio maana anasema, lakini hakuna anasema rudisha. Nafsi za watu wengi ziko shimoni. Ndio maana leo unaweza ukawa na mtu ukashangaa tabia yake imechange ghafla, tabia yake sio yule uliokuwa unamfahamu. Leo namwona yuko hivi, kesho namwona yuko hivi, kesho amekaa sawa, kesho amebadilika, kesho amekaa hivi, kesho amekaa hivi, maana nafsi yake imekamatwa na adui. Ni nani anayesema rudisha? Nani? Lakini neno la kwamba nafsi iliyokamatwa hurudishwa pia, hata kama iko shimoni lazima irudishwe. Hata kama imewekwa kwenye nyumba, kwenye kona za nyumba, lazima irudishwe. Anatembea lakini msukule. Sasa msukule toka lini alibarikiwa? Anafanya biashara kubwa kweli kweli, lakini msukule, nafsi yake imeibiwa. Ndio maana chumolete wanachukua. Chumolete hawezi kukuibia kama hujaibiwa nafsi. Na kama ameibiwa nafsi lazima afanye nini? Achukue funguo zako. Unawafanyia watu biashara, maana katika ulimwengu wa roho walishakuiba, walishamficha mtu huyu, kila analolifanya aliendi, maana yuko kwenye kambi ya shetani, amefichwa kule. Alijitahidi kuomba lakini ni msukule, anafanya maombi lakini nafsi yake imeibiwa, anaingia kwa yaani kuna vitu vingine. Sasa mtu anatambuaje kwamba anaweza kuwa ameibiwa? Unawezaje kutambua kuwa ameibiwa? Jambo la kwanza, ndoto ulizonazo hubadilika. Ndoto zako zinabadilika. Unaweza kuota maruerue na hata mara nyingine ndoto watu waliokufa, maana tayari wewe ni wa kwao, mtu huyu yuko kwao, maisha yako kwao. Jambo la pili, hana furaha ya maisha aliyoibiwa. Huwezi kuona furaha hata kama ukala chakula kizuri kiasi gani, hata kama leo ndugu yako wewe mwenyewe ukaamua kwenda hoteli kubwa, unasema naenda kuenjoy, utaona kawaida tu, maana furaha ya Bwana haipo. Shetani hatoi furaha. Aliyoibiwa nafsi hukata tamaa, kila kitu anasema unajua mimi ndivyo nilivyo. Alishaibiwa, hawezi kuwa na progress, maana ulishamwiba, hawezi kuwa na maendeleo endelevu yanaendelea, maana katika ulimwengu wa roho alishaibiwa, hakuna kinachoendelea, kila kitu anakata tamaa. Eneo jingine aliyoibiwa nafsi, ana huzuni muda wote, ni huzuni, huzuni kila wakati, anatembea kwenye huzuni kila wakati. Yaani hata kama watu kwenye harusi yeye amekasirika, yaani hata kama anakula vizuri chakula chake anakula kama anakula udongo, hata kama watu wanacheza yeye utaona tu amenuna, maana sio hayupo hapo. Inawezekana hata kwenye maombi sasa hivi yupo aliyoibiwa, mnaruka mnacheza, anawaza matatizo, anafikiria maisha, anafikiria changamoto. Mizigo huwezi kuibeba wewe mwenyewe, mpe Yesu abebe mizigo yako. Hatujibebeshi mizigo, Lakini Yesu anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha jioni ya leo. Usibebe mzigo, utakufa kabla ya wakati. Ya kuna vitu vingine jiachie. Utabeba mangapi? Ukienda kwenye ndoa shida, lakini kwenye biashara machanga, watoto machanga, kila kitu kina shida, yaani akiendi wewe mwenyewe tu mawazo machanga, na sikifungwa haiko tayari kuachia. Inasema unajua una mateso, unajua wewe hutaufanikiwe, hutakaofanikiwe, maisha yako ni magumu sana, yaani wewe bora ufe tu. Eneo jingine mtakibiwa nafsi, hutamani kufa. Unaona wale watu wanajinyonga wale, bora nife, hasa naishi nini? Si bora nife tu, bora nife mimi, sina sababu ya kuendelea kuishi, bora nikafa. Anapata hasira, anatafuta na kamba mwenyewe, anaenda kujining'iniza. Anapokata roho anasema hivi, kwa nini? Kama inavyombana, anajiuliza, kwa nini nimejiua? Mbona anaacha watoto? Mbona anaacha mume? Mbona anaacha watoto wangu, acha biashara? Hasira. Bwana Yesu asifiwe. Na hasira iliyoibiwa eneo jingine, mtu huwa ana hasira wakati wote. Je, kuona kila wakati mtu amekuja sio, hujawahi kuona akicheka, maana ameibiwa, hawezi kucheka aliyoibiwa, maana nafsi yake imekamatwa, hana furaha yoyote, ameibiwa nafsi yake, ana hasira muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Aliyoibiwa dalili yake pia mkali, muda wote ni mkali tu. Yaani hata maswali ni la msingi, yeye anakuambia hivi, kweli hujui? Ukimwelekeza anakuambia mimi najua. Unajifanya unajua. Maana katika ulimwengu wa roho nafsi yake imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega. Chochote kilichoibiwa kwenye maisha yako, hata kama miaka yako iliibiwa njiani, itarejeshwa. Kilichopokea kwa miaka 5 iliyopita kitarejeshwa. Kilichopotea kwa miaka 10 iliyopita kitarejeshwa. Yesu ana uwezo wa kurudisha na kurejesha eneo ambalo shetani aliyaficha maisha yako, na kumwambia Bwana Yesu, ninaenda kwenye sanduku langu la agano la hazina ya kimbingu, naenda kurejesha baraka zangu mahali popote zilikofichwa, na zirejesha baraka zangu mahali popote walikozificha, zinichie. Usikubali kusonga mbele wakati vitu vyako vimekaa shimoni. Katika ulimwengu wa roho wa giza kuna taasisi zao, serikali zao, misingi yao, mipango yao, wanapanga mipango, ila wewe una mamlaka kuliko wao katika ulimwengu wa giza. Iko saa Mungu atakuuliza, nilikuachilia baraka nyingi mno, nilikuwekea fedha za kutosha, nilikuwekea na machumba, nilikujengea na afya njema. Angalia, vyote viliibiwa na shetani, hukunyanyua, hujawahi kutumia mamlaka, ila ulikuwa unalia tu. Na vitu vingine authority. Kama ni shetani, mwambie achia.
Chembe wala uhalali wa kukamata jambo langu, mwambie achia. Kuna vitu vingine havitaondoka kama utakuwa na shida ya kiroho. Kuna shida ya kiroho ya kuyapiga mapepo yaliyokutaabisha kwa muda mrefu. Vingine huwa lazima vipigwe ili viachie, lazima vipigwe. Kuna vingine usipovipiga haviondoki. Kesho mzima, siku 2 umepona, siku 4 umepona, siku 7 unaumwa, siku 3 umepona, siku 10 unaumwa. Huwa havisikii, maana vimepewa mamlaka. Na ukuta sasa mtu mwenyewe anayeomba kaibiwa. Kuna wakati mnara unasoma vizuri kwa network inakatika. Baba wa mbingu na nchi nafika, anasahau hivi kwa naomba nini? Nilianzia wapi naishia wapi? Ujue kwamba tayari ushaibiwa. Hivi uje kuona unaingia kwenye maombi, unaanza kuanza safari ya kesho au unawaza habari ya mchana. Unajiuliza hili wazo limeingiaje? Maana shetani anapenyeza cha kwake. Yaani anaiba nafsi, anaiba ufahamu, anaiba mawazo, anaiba akili ili usije ukafanikiwa. Eneo jingine anasema kutekwa. Tazama, aliyetekwa ili asione anakoenda. Yes. Aliyetekwa anafungwa kitambaa usoni kwenye macho asione anakoelekea. Aliyetekwa maisha yake hayana mwelekeo. Kila kitu kimekuwa destroyed. Kila kitu kinaharibika. Aliyefungwa haoni. Sataonaje ametekwa? Ataonaje amezungukwa na walinzi wa kipepo huku ametekwa, amekuwa kwenye gari la kipepo au amefichwa kwenye gereza, amefichwa kwenye nyumba ya kipepo, anaonaje? Sasa sikia kwambie, iko shughuli. Aliyetekwa huwa hawezi kufika mbali, kila kitu kinaharibika. Aliyetekwa hawezi kusonga mbele, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye masomo, iwe kwenye mahusiano, maana ametekwa. Kwa hiyo msaada wa Yesu ukapite na kuwapiga waliomteka, ndipo vitambaa hutoka. Na msaada huu ni wokovu, na msaada huu ni kulijua jina la Yesu awe ni Bwana na Mwokozi. Matongotongo yote yataondoka, masikio ya kuwa kiziwi yatafunguka, macho yasiyoona yataona, kibali usichokuwa nacho utakipata, utasikilizwa na kupata kibali, maana hujatekwa, maana hujaibiwa. Eneo jingine anasema wote wamenaswa katika mashimo. Hivi alionaswa anaondoka? Sinajua kutega panya. Wewe mtege tu na ule mtego wa gundi ule, huo ndio unaelekeza vizuri zaidi. Ananaswa na ile gundi pale, haondoki. Kwa hiyo sasa aliyemtega ndio atakuja kutoa maamuzi, amuue au amchome moto au ambande kichwa. Maana amenaswa na nini? Tego. Ikiwa mitego mingi katika maisha. Tunaposema mitego ya shimoni ni kuzimu, kwamba watu wengi sana wamependa fedha mpaka wamejiingiza kwenye mitego ya kupenda fedha, wameingia kwenye fedha za kishetani za kuzimu. Amejaribiwa na mtego wa maisha aliyonayo, hawezi kuwa mvumilivu akisema Yesu Hata kama sina fedha leo, ninakusubiria ufanye njia pasipo na njia. Mitego. Usije ukafikiria shetani atatuma mapepo ya kutege, atatumia watu, mawakala wake, watu. Si una shida ya hela? Hai, fanya hichi. Si una changamoto ya hela? Jaribu lako si fedha. Huyu tukimwachia hela tu umeshamaliza kazi. Utamwiba kwa urahisi, utamteka kwa urahisi, maana yeye moyo wake uko kwenye shekeli, akilala anawaza fedha. Ni kweli, lazima tuwaze. Anawaza matatizo akidhani kwamba majibu ya fedha ndio huwa tatua matatizo yake, lakini ipo damu ya Yesu Kristo inaweza ikatatua matatizo yako. Usikubali kutekwa, usikubali kutekwa na anayetumia ufalme wa giza. Usinipite jioni ya leo, usinipite jioni ya leo.
Usinipite jioni ya leo. Usinipite jioni ya leo.
Maanisha ndani ya moyo wako, usinipite jioni ya leo.
Usinipite jioni ya leo.
Ee Bwana, ninasogea mbele zako, ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu, naomba nitakase, naomba nikomboe, naomba nipiganie, naomba narejesha nafsi yake, narejesha nafsi yake, nafsi yake ilikokamatwa, ninarejesha kwanza sasa, nairejesha kwa damu ya Yesu, nairejesha kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, ninasogea mbele zako. Ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu. Naomba unitakase. Naomba unikomboe. Naomba unipiganie.